Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa makala zetu za afya. Leo tena katika Business Eagles Podcast tuko na dada Haika Masawe. Yeye ni mjasiriamali na mkufunzi na mwanzilishi wa Business Eagles. Tunashukuru sana kuwa na wewe hapa studioni. Karibu sana.
Asante sana.
Haika Masawe yeye ni mtaalam na mbobevu wa kutafuta machimbo hapa hapa Tanzania, lakini pia katika nchi za ng'ambo. Ametembea sana katika nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, ametembea sana, ameenda China, ameenda Dubai, ameenda Uturuki, nchi nyingi sana katembea. Ameona kuna fursa kubwa sana ambazo zinaweza zikamfaa mjasiriamali mdogo. Na yeye shauku yake kubwa ni kumfanya kila mjasiriamali awe mfano wa ndege ambaye anaitwa tai. Imagine. Leo tuko naye hapa studioni. Hakikisha unabaki hapo hapo. Na kama unatumia simu basi endelea na kazi zako, lakini hii audio usizime, isikilize mpaka mwisho. Ina madini mengi sana. Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi sana siku ya leo kujumuika nami hapa studioni.
Asante sana.
Naona unazidi kubadilika siku hadi siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Nilikuona siku moja huko China, nikakuona pia huko Dubai. Ulikuwa unatamani siku moja uweze kutembea nchi zote hizo ndani ya mwezi mmoja?
Hapana, sikutarajia kama inaweza ikawezekana. Yeah, but nafikiri biashara imenipeleka kote huko.
Okay.
Yeah, kwa namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Okay. Siku zote unapotaka kuanzisha kitu unaanza kuwa na msukumo mapema sana katika maisha. Wewe msukumo wa kufanya hiki unachokifanya ulianza lini na nani alikiibua?
Swala la biashara ni kitu ambacho nakipenda toka mdogo. Kwa hiyo nilikuwa natamani niwe mfanyabiashara mkubwa, mwenye mafanikio, na pia nilikuwa natamani kuona kwamba kupitia mimi nawasaidia wengi. Kwa hiyo katika kujitafuta nikajikuta niko kwenye huu mstari. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nina ramani halisi kwamba nakuja kufanya hichi na hichi. Ni jinsi siku zinavyozidi kwenda, jinsi ninavyojaribu biashara tofauti tofauti, ndiko nimejikuta kwenye hii position ya sasa hivi.
Hapo hapo ni biashara gani ambayo ulidampo alafu ulifanya investment kubwa sana alafu ndo ukaja ukaangukia kwenye Business Eagles?
Biashara ambayo niliweka investment kubwa sana ni ya biashara ya nafaka. Nilitumia nguvu kubwa sana kuweka pesa, akili, muda, lakini ni biashara ambayo nilikuja kuiona kwamba ni ngumu kutoboa. Kwa hiyo ndipo nikaamua kuisimamisha na kuanza upya kwenye sekta hii ya Eagle Business.
Kabla ya biashara ya nafaka ulishawahi kufanya biashara nyingine? Unajua watu wengi tunaweza tukakuona tu sasa hivi unakwea mapipa wapi wapi wapi, tukawa tunafikiria labda huku nyuma haujawahi kupiga hustling ya nguvu.
Hustle nimezifanya, nimejaribu vingi sana. Yes, nikiangalia nimefanya barber shop, nimefanya saluni ya kike, nilifungua duka la nguo mara ya kwanza nikafunga. Kwa hiyo nimeshajaribu vitu vingi vingi tofauti. Yes, lakini vyote nilikuja kuona ni vigumu. Ila baada ya kuanza kunyanyuka na Eagle Business, sasa nimeona urahisi wa kufanya vile vingine vyote.
Okay.
Yeah.
Wewe unayetusikiliza usikate tamaa. Maisha yanaanza taratibu. Huwezi jua ni wakati gani unaweza ukajipata. Labda tu hii audio ya leo inaweza ikakufanya ukapiga hatua kubwa sana katika maisha yako na ukashangaa kwamba ombi ambalo umekuwa ukimuomba Mwenyezi Mungu kila siku likajibiwa siku ya leo.
Amen.
Haika, tunashukuru sana kwa ujio wako siku ya leo. Sasa twende moja kwa moja katika mada yetu husika. Tunataka kujua ya kwamba je, unafikiri ya kwamba mjasiriamali mdogo ana uhitaji wa kitu kinachoitwa machimbo? Hivi chimbo ni nini? Duka lolote linaweza likakizi vigezo vya kuitwa chimbo au kuna vigezo maalum kwamba hili duka liitwe chimbo? Mnaangalia vigezo gani?
Huwa tunaita chimbo kwa sababu ya bei kitonga.
Okay.
Yeah. Kwa duka lolote unaweza likawa chimbo as long tu bei yake inakuwa ni bei nafuu ambayo inakuwezesha wewe mjasiriamali ukinunua ile bidhaa unaweza kwenda kuiuza na ukauza vizuri, yani bila kuwa pata shida kwa wateja wasione bei yako kubwa au nini. So as long duka lina bidhaa kwa bei nafuu na pia ina quality nzuri, pia hilo nalo ni swala lingine. Kwa hiyo kama utakuwa wewe mjasiriamali unaweza kuinunua ile bidhaa na kwenda kuiuza na ukapata faida yako nzuri, basi hilo ni chimbo.
Okay, unasikia rafiki yangu. Kwa hiyo chimbo ni sehemu ambapo unaweza ukapata bidhaa kwa bei rahisi ambayo utaenda kuwa na ushindani mkubwa na wale wajasiriamali wakubwa, na wewe ukaonekana kwamba mteja anaweza akaamua kukuchangia kwa sababu bei yako ina ushindani.
Yeah. Yeah.
Lakini ukinunua kwa wale wafanyabiashara wakubwa ukaenda kuuza, utajikuta kwamba wewe bei yako itakuwa ni kali kuzidi wale wafanyabiashara tayari. Si ndio maana yake?
Yeah.
Okay. Sasa ni wapi hasa ambapo haya machimbo yanaweza yakapatikana?
Chimbo linapatikana popote. Maanake tunaweza tukasema unaweza ukapata chimbo China, ukapata chimbo Tanzania hapa hapa. As long tu yule muuzaji anauza bei nafuu zaidi. Yes, ina maana wewe unaweza kucompete kama unauza online, ina maana ukiangalia wenzako wanauza labda 20,000 kitu, ina maana wewe pale unakipata kwa 10,000. So hilo ni chimbo.
Ni vigezo gani ambavyo sasa mimi natakiwa nijitathmini Haika kwamba sasa hivi natakiwa nikatafute machimbo China, sasa hivi natakiwa nitafute machimbo hapa hapa Tanzania, sasa hivi natakiwa nikatafute machimbo Dubai, sasa hivi natakiwa nikatafute machimbo India. Ni vigezo gani ambavyo mimi mjasiriamali natakiwa nijitathmini? Je, kila mjasiriamali yeyote anakizi vigezo vya kwenda kutafuta machimbo China, au kuna vigezo maalum labda vya ukubwa wa mtaji? Kuna vigezo maalum, vigezo gani ambavyo mjasiriamali anatakiwa ajitathmini kabla ya kuamua kwenda kufuata machimbo labda makubwa sana, kabla hajaweza kumudu hata kunufaika na haya machimbo ya hapa hapa Tanzania ambayo hayahitaji nauli kubwa?
Kwa upande wangu mimi hili swala naona kwamba endapo wewe mjasiriamali ulishaanza biashara yako, una uwezo wa kulipa frame, una uwezo wa kupata wateja ambao wanaweza wakaendesha maisha yako. Ina maana kama unaona biashara yako inajiendesha na una wateja uhakika, hapo ni wakati sahihi wa kusema kwamba naweza nikaenda China kufunga mzigo. Lakini ukiwa kwamba bado hauna wateja, bado unajitafuta, ni vizuri utengeneze wateja. Maana kikubwa kwenye biashara ni wateja, sio kitu kingine chochote. Unaweza ukaenda ukawa na bidhaa kubwa au una mtaji mkubwa lakini huna wateja, bado itakuwa ni hasara. Mzigo ukishindwa kuuza ina maana ni hasara. Kwa cha kwanza tafuta wateja, kuwa na uhakika wa wateja wanaojirudia.
Kwa hiyo kumbe cha kwanza unatakiwa utengeneze customer base, uhakika wa wateja.
Yeah. Yeah.
Sasa changamoto pia, wajasiriamali wengi wenye mtaji mdogo hawezi kupata frame kubwa ambayo ni jambo la kutega biashara afu wateja waje. Mara nyingi tunatafuta frame ambazo ziko zimejificha ficha kidogo, ambao kodi yake ni ndogo, labda 50,000 kwa mwezi, 70,000, umeelewa?
Yeah.
Hatuwezi kuchukua shilingi 500,000, milioni kukodi frame ambazo ziko wazi, ziko yani mtu ni rahisi kuiona frame na kuikimbilia na kwenda kununua kitu.
Yeah.
Sasa nataka kusema kitu kwamba ni mbinu gani ambazo zingine huwa mnawafundisha wajasiriamali ili kuwawezesha kupata wateja hata kama wapo katika sehemu ambazo zimejificha?
Mbinu kubwa ambayo inaweza kuturahisishia maisha yetu sisi wajasiriamali kwa sasa ni kutumia mitandao ya kijamii.
Wow.
Yeah, kwa hiyo mitandao ya kijamii mimi naweza nikasema ni kila kitu kwa sasa, au kwa upande wangu mimi ndio sehemu ambayo imeweza kuniwezesha mimi kutengeneza wateja na kukuza biashara yangu. Kwa hiyo wewe kama mjasiriamali unatamani kuanza sasa hivi biashara, ninakushauri invest muda wako mwingi kujifunza ni namna gani unaweza kupata wateja kupitia mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa mtu kujifunza namna ya kutumia Instagram, namna ya kutumia Facebook.
Yeah, ni muhimu, ni lazima ujifunze. Ni lazima ujifunze.
Kuna umuhimu.
Yeah.
Unafikiri kwamba wewe kujifunza kutumia mitandao ya kijamii kama hiyo kibiashara, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anaitumia ile mitandao kwa ajili ya socialization, sio kwa ajili ya biashara.
Yeah. Yeah.
Unafikiri imecontribute kiasi gani katika mafanikio ya Business Eagles Startup?
Mimi naweza nikasema 95% Business Eagle Startup Ni mitandao ya kijamii.
Okay, kwa hiyo kama wewe umefanikiwa, nina uhakika pia una taaluma au talanta ya kumfundisha mtu mwingine akawa kama wewe, au uwezi?
Yeah, ninafundisha watu na wao kuweza kufanya biashara zao kwenye mitandao ya kijamii. Yeah, na ni kitu ni part ambayo naipenda katika Eagle Business, kuwafundisha watu.
Na madarasa yako labda huwa yanatolewa kwa njia gani? Mtu anatakiwa kuhudhuria darasani au huwa unafundisha online? Kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akanufaika na maarifa yako hayo? Kwa sababu naangalia hapa TikTok una wafuasi zaidi ya 200,000, naangalia Instagram una wafuasi zaidi ya 150,000, naangalia Facebook, naangalia YouTube bado yani uko vizuri. Mtu anaweza kujifunza wapi na kwa muda gani? Anaweza akaa tayari ameshabobea vizuri, anaanza sasa kuzivuna pesa mtandaoni.
Jambo la kwanza nashauri watu watembelee kwanza peji zangu kwa sababu ni sehemu ambayo ninashare kile ninachokijua. Kwa every time nikipata muda au nahisi hichi kitu mtu kaniuliza swali hilo, nitalijibu kutokana na experience yangu. Ya, sehemu nyingine huwa tunaandaa program ambazo tunafundisha online. Kwa hiyo watu wanaweza wakajiunga na tukadiscuss zaidi kuhusiana na biashara pale.
Okay, rafiki yangu hakikisha pia unajumuika na Haika Masawe. Anapatikana Instagram, anapatikana TikTok, anapatikana Facebook, anapatikana pia YouTube. Yeye ni mjasiriamali na mbobevu hasa katika kutafuta machimbo. Amewawezesha wafanyabiashara wengi sana kuweza kupiga hatua kibiashara. Inaweza kuwa na wewe ni sehemu ya ndoto yake, hivyo usiache kujumuika naye. Mwendelezo wetu uko hivi. Ningependa pia kuuliza kwamba ukiangalia kati ya China, ukiangalia na Dubai, tuchukue tu ulinganifu wa hizo nchi mbili. Unafikiria kwamba mtu anayetaka kwenda kufanya product sourcing China na Dubai, utofauti wake ni nini hasa kwenye bei, kwenye ubora na wepesi wa kufanya sourcing?
Nikiangalia upande wa China, kwa kweli pale utapata bidhaa kwa bei nafuu. Ya, na swala la ubora kwa upande wa China ni bei yako na Mchina ambao umekubaliana. Kwa hiyo Mchina hatakuuzia kitu ambacho sawa sawa na pesa yako. Kwa hiyo haachi hela.
Mchina haachi hela.
Kwa hiyo wewe utakapombajetiia hela yako, mwambie mimi na shilingi milioni 1, nataka ili gari, atakutengenezea gari la milioni 1. Kwa hiyo hilo ni swala lingine ambalo wewe utafanya maamuzi kichwani mwako.
Okay.
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho nikikompare China na Dubai, Dubai ni karibu kwenye swala la kufanya kusafirisha mizigo kuja Tanzania.
Kuja Tanzania. Wow.
Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji kumove fast, Dubai itakuwa ni sehemu sahihi zaidi kwa sababu mzigo wako utafika haraka, ina maana hela yako haitalala muda mrefu.
Lakini mostly bidhaa zinazotoka Dubai naona made in China.
Ya, nyingi ni made in China, lakini at least Dubai zinakuwa yani zimepita kwenye yani ile hawezi kupata vitu fake fake sana Dubai.
Wow.
Lakini yani ni tofauti kwa sababu Dubai bei atakayokupa ndo amekupa, wanasource vitu vizuri, na bei atakayokupa ndio hata kama ni kubwa ni nini, lakini ni kitu ambacho ni quality, no refund, yani ni fixed, tofauti.
Wana source vitu vizuri. Bei yao ni fixed. Na ana uhakika kitu hakina kipengele.
Ya, na uhakika. Ila kutana na Mchina ni kwamba endapo kilialia bei naye atakishusha ubora. Yes. Kwa hiyo unakuta unapokea kitu ambacho hukukitegemea. Yeah.
Kutokana na budget yako.
Ya uliompa yeye Mchina.
Wow.
Mtu wa Dubai huwezi kuanza kunegotiate naye bei, sijui punguza hii nini na nini.
Anakuambia tu hiyo power bank ni dirham 50.
Amemaliza.
Amemaliza. That is whole price.
Yeah. Ila Mchina utamshusha.
Okay. Okay, inatumia muda gani kusafirisha kitu kwa ndege kutoka Dubai na inatumia muda gani kusafirisha kitu kwa ndege kutoka China?
Kwa upande wa Dubai unaweza ukatumia siku 3, maana tuna ndege mara 4 kwa wiki. Kwa hiyo huwa tuna uhakika kupata vitu within the 3 days, kwa sababu ukikosa ndege utapata nyingine. Yeah. Lakini kwa upande wa China huwa kuna kipengele kidogo kutokana kwamba na usafiri wetu. Kama Air Tanzania ikiwa inafanya kazi vizuri, basi uhakika kwa wiki unaweza kupata mzigo. Lakini kwa hivi bidhaa kama ambazo hazina umeme, ina maana sio simu, sana sana zitasafirisha nguo, wigs, yani ambazo sio zenye
Non electronics equipment.
ndani ya wiki moja utazipata. Lakini kama itakuwa haifanyi kazi, hiyo huwa ni kipengele, kutakuwa na mzunguko mrefu, unaweza ukachukua wiki 2 hadi mwezi mmoja sometime unasubiria bidhaa ya ndege kutoka China.
Wow. Hicho kitu kinatuangusha sana wajasiriamali, hasa sisi ambao tuna mitaji midogo, tunajitafuta. Tunahitaji kushusha mzigo wa milioni, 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 kwa mzunguko ukiwa mkubwa basi ndo unapata. Kwa hiyo unajikuta hauna hela ya kuweza kusukuma mzigo labda wa milioni 5 kupitia kwa njia ya maji. Na ukiangalia usafiri wa maji kutoka Dubai na kutoka China, China to Tanzania, Dubai to Tanzania inatumia muda gani?
Kwa upande wa Dubai to Tanzania, inaweza ikatumia siku 30 kweli au mpaka 45. Yaani kule at least panakuwa na ukweli, lakini changamoto mizigo ni michache inayotoka Dubai. Kwa hiyo kama waiting time ile inakuwa ni kubwa kutokana na kwamba container halijajaa, kwa hiyo mzigo hauwezi kufika kwa sababu mizigo ni michache ya kutoka Dubai.
Waiting time.
Yeah. Lakini kwenye upande wa China mizigo ni mingi inatoka China. Ila changamoto inakuja muda unakuja kuwa tofauti labda kutokana na bandari yetu hapa. Yes, but from my experience ninaona kwamba endapo ulibook container siku fulani, yes, kweli watazingatia zile siku zao 30 mpaka 20 na kitu, unakuta kweli container limeingia bandarini. Changamoto inaingia kwenye bandari yetu hapo, kuna mazoezi ya kutosha kiasi kwa
Okay, yale ndo kidogo nakuta tunaambiwaga tunaosafirisha mizigo labda siku 7 unasubiri ili iweze kupita katika checkpoint tofauti tofauti za ushuru ili iweze kukamilisha process.
Yeah.
Wewe mjasiriamali na unayetamani sasa kuanza safari yako ya ujasiriamali, unaweza ukaona sasa Business Eagles Startup Founder tuko naye hapa Haika Dismas au Haika Masawe. Anatoa elimu kwa kina namna gani ambavyo unaweza ukawa ni mfanyabiashara mwenye mafanikio kwa kutumia mtaji wako mdogo ule ule. Mtu mwenye mtaji kiasi gani anaweza kujiunga na madarasa yako ili aanze rasmi kutafuta ndoto ya kununua Range Rover latest kabisa?
Nashauri mtu kuanzia mwenye mtaji kuanzia milioni 1 anaweza akajiunga kwenye programu yetu na
Kwa hiyo mwenye mtaji wa 500,000 mimi si
unaweza ukajiunga kwa sababu cha kwanza ni elimu, umeelewa? Na kujiunga kwa programu yetu sio pesa nyingi, ni kidogo.
shingapi? Sasa hivi uko kwenye ofa au?
Yes, hivi tuna offer, tuna
Tunapenda ofa, tunapenda vitonga. Yaani ikitokea ofa ndo tunalipia wengi.
Okay. Kwa sasa hivi tumetoa ofa ya shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Wow, imagine rafiki yangu, shilingi 10,000 inaanzisha ndoto yako ya mafanikio.
Yeah.
Karibu sana Business Eagles Startup. Tutaendelea na masomo yetu kila siku. Unaweza ukaingia katika podcast zetu katika Play Store, ukadownload Google Podcast, utakuta Business Eagles Podcast. Lakini pia unaweza ukaingia katika Play Store, angalia katika wale mnaotumia iPhone kwenye podcast utaona Eagles Podcast. Tunawakaribisha sana, Mungu azidi kuwabariki sana. Tutajumuika tena siku nyingine. Mimi naitwa Boaz Mkumbo. Unaweza kanifollow katika account zangu za Facebook, naitwa Dr. Boaz Mkumbo MD, Instagram Dr. Boaz Mkumbo MD na YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD. Karibu sana.
Asante sana.